Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
Habari za saizi wapenzi watazamaji wa DFTV, nadhani mpo salama, mmeamka salama, mmeshinda salama muda wote ambao kipindi kitakuwa kimekufikia. Bila kukuchelewesha mpenzi mtazamaji, nadhani utakuwa na shauku ya kujua leo niko na nani. Leo niko na handsome, ha? Mkaka handsome, mwanamuziki. Nikisema handsome namaanisha handsome, yaani namaanisha mimi mwenyewe sijui hata namaanisha nini. Cisse Smith, mambo vipi?
Badman fresh kabisa, alhamdulillah.
Uko sawa?
I'm good.
Alafu sisi mimi nilikuwa nakutafuta. Yaani kuna habari zako ambazo nimesikia alafu ndo zimefanya nikutafute kabisa.
Au sio? Mie huyu sasa.
Fresh lakini
I'm good, niko fresh alhamdulillah, afu kwako tu.
mimi niko salama kabisa. Wapenzi watazamaji, huyu ni Cisse Smith, mwanamuziki ambaye tunasikia na trend sana siku hizi, habari zake, nyimbo zake, yani vitu vingi kabisa.
Yeah.
Cisse Smith, sio mimi tu, hata mafansi zako pia wanapenda kujua, yani ulipoanzia hadi sasa, tunapenda kujua maisha yako kifupi.
Oh, tukienda kiapo kwanza kwenye maisha yangu, unajua kuna baadhi ya vitu vingi sana nilivyopitia mpaka nakuja kujua kama na talent ya kuimba, ushaona. Mi mwanzo nilikuwa dancer na nilikuwa mpiga ngoma kwenye club inaitwa Biliti vya Ntare.
Okay.
Ndio nilikuwa napigia Na lakini tangia hapo nilikuwa naona kabisa, nasema mimi nina kipaji kabisa, kipaji nilikuwa nacho cha kuimba kabisa, nasema mimi mwenyewe najiona kabisa.
Yeah, okay.
Mara hata nilikuwa niko shuleni nilikuwa najiona tu, kwa sababu palikuwa ikifika muda wa kuimba, ule muda wa kuimba ule, watu wanakuja wamejaa kwa sana, yani unaona wanakuja wamejaa, wanasema "Hey, huyu dogo bado hajaimba."
Cisse Smith huyo.
Waambia, ah, bado hajaimba dogo, wanasubiri tu dogo aimbe.
Wanakusubiri hadi uimbe.
Sasa nasema why, kwa nini? Na sometimes nilikuwa niko naikaa, mara nyingi napenda kuikaa Mligala, lakini unakutana niko naimba hapa kwa tunasema sasa, dogo, mbona una kipaji, hauwezi ukaenda kwa studio ukafanya kazi?
Yes.
Ah, lakini bado nasikia uoga tu. Sikia siku nilikumbana na Akestan, Nikamwambia kaka, nikamwambia mimi nataka kufanya mziki, nataka kujijaribu, nijione kwanza mimi kama naweza au siwezi kweli.
Yes. Siwezi, yes.
Ah, Akestan pala kanambia dogo ni wewe sasa, lakini kuna baadhi ya hela ndogo utatoa tu ili nikufanyie kazi vizuri.
Ndio.
Nikamwambia good. Lakini nikamwambia pia mimi nataka kurudilia ile nyimbo ya Wizkid inaitwa In My Bed, ndio nilikuwa nataka kurudilia hiyo.
Ah, okay. Yeah.
Nikamwambia nataka kutengeneza kwa ile, akanambia haina shida, akaitengeneza na akairudi emo fresh, na mimi nikaweka masauti. Nyimbo ilipendwa sana.
Oh my God.
Kitu kilikuja kunishangaza, nyimbo ilipendwa sana na watu, yani sana kivile, ushaona.
Yeah.
Ah, baada ya pale nikasema hivi kweli naona kabisa watu wamepokelea poa, acha nikae kwanza nimalizane na masomo kwanza.
Okay.
Nikasoma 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 nikasoma.
Na nisikukate kauli, ulikuwa darasa la ngapi hapo?
Sasa mwisho wa au hapo nilikuwa kama somo la saba hivi, somo la saba la nane hivi, yeah, hivyo ndo nikatoka.
Ah, okay. Ya zamani. Yeah.
Palikuwa kama 2015 tukatoka mle tukawa tunakuja kuishi Gasenyi.
Okay.
Sasa Gasenyi Master Linden alikuwa anatumikia za papa Gasenyi.
Yeah.
Nikasikia kuna studio wakati alikuwa na hiti ya hatari, au ikanibidi nimsogelee na yeye, nikajifanya sasa niwe karibu na yeye sana ili tuwe wa jamaa basi, ushaona.
Uh-huh.
Ah, paka nikazoeleka pale. Siku ya siku akakuja kukutana niko na talent, alikuja kuona niko na talent ya kuimba, yeah, na kudensi pia, na kudensi pia.
Yeah, ya kuimba. Uh-huh.
Mwisho wa siku akanambia dogo, unaweza kuja ukanisaidiza uwe kwa gisi tunazoeana sana, sio kama wale wenye sizoei wanaweza kaenda nyuma yangu wananichezea hivi na hivi. Kuna baadhi ya vitu unaweza kuwa kunanisaidiza na isipo kudensi tu. Na nikamwambia na nikakuwa poa sana. Nikaanza mchezea kama kitu miaka 4 hivi. Nilimchezea kama miaka 4.
Okay.
4 3 hivi. Ah, mwisho wa siku alikuja kuona niko na talent ya kuimba.
Yes.
Akanambia dogo, sasa mbona unajua kuimba afu unajua na kucheza pia. Ah! Nikamwambia ndo hivyo mwenyewe najiona ni hivyo tu, ushaona. Ah, siku ya siku Nikamwomba, nikamwambia mimi nataka unipatie nafasi na mimi niimbe.
Yes.
Akaniambia dogo, mbona ni wewe tu ushachelewa. Nikamwambia wewe subiri, acha mimi nikaandike, alafu siku ya siku tuingie studio.
Okay.
Akanitengenezea beat pale siku ya siku, nikaingia studio nikafanya issue. Akasikia dogo niko vizuri, kila kitu sio beautiful.
Beautiful.
Ilikuwa ni moja hivi.
Okay.
Yeah.
Lakini okay, sawa.
Haikutokaga hiyo. Haikutoka hiyo. Mwisho wa siku tena ndio nikafanya narudi tena nikaimba tena nyingine, sasa hii ndio beautiful. Lakini nimekaa kabisa nimejiandaa kivile, nikasema inabidi nyimbo itoke ni kali. Inabidi nijiandae kivile.
Yeah.
Yeah.
Na inspiration ya kuandika nyimbo Beautiful ilitoka wapi?
Inspiration unajua inatokea kwa watu. Kitu kinatokea kwa mtu. Naweza nikakuangalia alafu na kuimba mwanzo mwisho. Kwa sababu na kipaji kabisa.
Yani uli kuna mtu, huyo mtu ndio tunataka kujua, yani ulimwangalia nani ndo ili nani, mama yako, dada yako, mpenzi wako, nani?
Yaani kuna mtu. Ni mtu yupo, ni mtu yupo. Ni mtu niko kwenye mahusiano naye. Kwenye uhusiano kwanza.
Okay. She's so beautiful.
Ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Vile vile mlivyoona kwenye mziki, nimeimba, hapana kuona.
Mashallah.
Vile vile jinsi wamesikia nimeimba, ndo jinsi alivyo.
Okay.
Ni mzuri.
Yeah. Basi hongera kwake. Na Cisse Smith, nimesikiza kwa umakini ile nyimbo yako ya Beautiful.
Yeah.
Na umesema kwamba ulikuwa ukimtungia mpenzi wako.
Yeah. Sio kumtungia mpenzi wangu.
Aha.
Maana ningemtungia mpenzi wangu ingekuwa ni ya kwake mwenyewe. Lakini ile nyimbo inagusa watu wote. Ile inagusa watu wote.
Okay. Yaani inanigusa na mimi pia.
Hata wewe pia.
Oh my God, basi.
Hata ule wote anajijua ni mzuri.
Hey! Hapo.
Lakini experience unasikia hapa imetoka kwa yule.
Kwa mpenzi wako.
Yeah.
Mimi pia ukiniangalia nafananaje? Look at me. Niambie basi nafananaje?
No comment.
No, I'm beautiful. Okay? Nataka uniimbie basi.
Waswahili wanakuambia mwenye chake mpe. Mwenye chake mpe.
Okay, niimbie basi. Beautiful.
Nikuimbie?
Yes. Ile ile beautiful.
Nikuimbie wewe au niwaimbie watu?
Yes, niimbie. Tuimbie sisi sote sote tuimbie. Na mimi nikiwemo lakini.
Kitanda shuka ni wewe, usije nacha nikabaki upweke, nikifumba macho ninakuona wewe maleile yawanarema noremi kindi kibanza utari bwabone iyo nzakwereka urukundo utari bwabone, nkurinde baba bro bafite ubwibone, wewe chamwa chanje yo.
Hey. We.
Let me see I love you darling, let me give you my heart wewe, kamtima kanje kana kukwagala nyo mupenzi.
Hey. To wewe kama kande kana Hey.
You my beautiful girl, ngurarenze mupisa.
Hapo.
You my beautiful girl, niwe namba mupisa.
Hey.
Hey.
Oh, wapenzi watazamaji, nadhani mmeenjoy na nyimbo ya Cisse Smith. Ukitaka kuenjoy zaidi, nenda kwenye YouTube channel yake Cisse Smith, nyimbo inaitwa Beautiful.
YouTube channel inaitwa Cisse Smith. Togle.
Ni kitu gani ambacho kinakuvuruga ukiwa studio?
Au naweza nikasema hamna kitu kinanivuruga nikiwa studio, hamna kabisa, sidhani, kwa sababu ni kipaji ninacho. Hamna kile kipaji, sio kile kipaji cha kutafutisha. Nilijikuta ninacho mimi mwenyewe. Sio kutafutisha huku na kule, huku na kule, lakini kuna baadhi ya kuandika andika ndio ilikuwa inanivuruga kivile, lakini nikasema inabidi nikae. Kwa sababu nyimbo tu ya kwanza nimeingia studio nikaandika, nishaimaliza, nikaweka masauti. Siku ya siku nikakuja kuisikia tena nikasema hapa bado. Nikaribidi nirudi home tena. Nikarudi tena nikaandika kivile.
Ilikuchukua kama miezi au siku hivyo?
Sidhani kama ilichukua hata miezi, maana hata kwa siku moja ningefanya, lakini inategemeana na producer FIG. Ananiambia dogo, inabidi tufanye kama weekend ijayo, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya usiku tu.
Okay.
Ananiambia tufanye kama dimanche usiku, tunafanya tena nyingine Sunday usiku. Kama hiyo siku nimeacha kufanya, inabidi tufanye tena nyingine Sunday.
Sunday ingine usiku.
Yeah. Hivyo tu.
Pole sana.
Na tutegemee muziki mwingine huko njiani unakuja au tuwe tunaburudika kwanza na Beautiful?
Au watu wanaweza wakaburudika kwanza na Beautiful kwanza, wakadunda kwanza, maana ni mziki hauishi utamu, ni mziki mtamu sana kabisa.
Au ni sababu hujapewa ile milioni 100, milioni 10, sijui ile ambayo Didier Kiss alikuahidi. Maana na ndio maana nilikwambia niko nakutafuta, unajua eh?
Au sio?
Aha. Nilisikia Cisse Smith anataka kupewa milioni ngapi pale?
Yeah. Au ni milioni 10, 10, 10 million, 10 million, yeah.
Milioni 10 ikaandikwa, yes, ikaandikwa hadi kwenye status, yani watu Cisse Smith anataka kupewa milioni 10, sijui milioni ngapi. Iliishia pale au bado tuisubiri?
Au milioni 10 mwenye nimesikia hivyo, nikaona mtandaoni hivyo kabisa, mambo yalitrend kabisa, kama nataka kupewa milioni 10. Mpaka saa hii watu wanaweza kakaa wanajua kama niko na milioni 10. Saa hii watu wanaweza kakaa wanajua niko na milioni 10 wakati sina hata kitu.
Na ndio maana niko na kutafuta.
Mpaka saa hii, mpaka saa hii akinipatia watu wanaweza wakajua.
Aha.
Naweza nikaita hata mamedia zote kabisa wanakuja na mwambia mimi zile milioni 10 nimepewa. Hata yeye mwenyewe anaweza katangaza, yeye mwenyewe anaweza katangaza, lakini mpaka saa hii sijaona kitu.
Na milioni, okay. Na milioni 10 ilikuwa ni kwa sababu ya kufanya clip.
Au milioni 10 mwenyewe aliniambia ni ya kufanya video, ya kufanya video kwa sababu nyimbo kwanza aliipenda.
Okay.
Brother, nyimbo aliipenda kabisa. DJ Kiss alipenda nyimbo kabisa, akanambia dogo, inabidi nikupatie 10 milioni ukafanye clip video na unafanya na watu watatu.
Hai.
Lakini mpaka saa hii bado sijaona hela, sijaona hela kabisa.
Na bado tusubirie milioni 10 au tusubirie clip video?
Hamna cha kusubiria milioni 10 kwa sababu kama ingekuwa inaonekana basi angenitumia hata 1 million basi. Angenitumia hata milioni 1.
Na hujarudi tena kumwandikia?
Kumtext unamtext lakini unamwona iko
Okay.
anakwepa kwepa kivile.
Yaani ni yeye ndiye alikuanza akakwambia kwamba nataka kukupa milioni 10, nimependa nyimbo yako.
Alipenda nyimbo, alipenda nyimbo, akanambia dogo, inabidi nikupe milioni 10. Ni ile idea kumpa kwa, yani kumwaidia mtu, unamwambia mimi nakupa hichi, ya nakupatia kama zawadi kwa sababu umenifurahisha kivile.
Yaani kama zawadi.
Maana kwa sababu hata unaona ukasema dogo umenifurahisha, chukua hii. Dogo umenifurahisha, chukua hii. Ndio vile naye akafanya, akasema dogo mimi nimependa nyimbo yako ni nzuri, na kwa vigisi vile nimemsema kwa muziki wangu nimemtagi pale. Sema inabidi nikupatie zawadi, akaniambia nitakupatia 10 milioni, lakini mpaka saizi sijaona kitu.
Na ulivyomtagi kwenye nyimbo yako ulikuwa unamaanisha nini au
Kufanya
ulivyomtagi kwenye nyimbo yako au ni ndugu yako? Maana mimi sielewi hiyo milioni 10 ilikujaje, si mtu amependa tu nyimbo yako na kuahidi milioni 10.
sio ndugu yangu DJ namchukulia kama brother kwa sababu ana namba yangu, ni namba yake
Kabla hujatoa huyo muziki mlikuwa mnaongea?
toka zamani. Nilisoma naye shule moja.
Okay.
Tulisoma shule moja na tulikuwa tunatembea pamoja. Alikuwa anakuja hata nyumbani kutitizama sisi kila mara kwa mara kabla hajakwenda Ulaya.
Okay.
Unaona? Hatukujuana leo au jana au hiyo anawasaidiza hao wengine. Mimi nimetegemea kumtia kwa mziki, nasema ule brother sinamjua naye ananijua.
Okay, na ndio maana.
Na ananijua kama ametoka hapa Burundi anafika kule Ulaya anasema anajua dogo Smith ana kipaji cha kuimba.
Okay.
Na hii tu nikafana kutana nimemtia muziki wangu. Labda saa zingine nikimtumia link akisikia muziki labda sasa atafanya cha maajabu. Na nikaona kweli anaandika eti kama atanipa 10 milioni, watu wakaposti sana kama atapewa milioni 10, lakini mpaka sasa sijaona. Ni kitu kinashangaza sana, lakini sijui kiko chenye kiko ndani mwake.
Okay. Na kati ya clip video ya Beautiful na nyimbo mpya tutegemee nini kitatoka hapa karibuni?
Au mimi mpaka saa hizi sijui kweli kabisa, lakini sasa nikamwambia wategemee nyingine nyimbo. Soon boom.
Okay, Cisse Smith. Ai, na ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye muziki collabo?
Soon. Kufanya naye collab kwa saa hii inaweza kuwa ngumu kivile. Natamani ni wengi, ni wengi. Lakini kwa saa hii naweza nikatamani kwanza kufanya collab na Masterland.
Why Masterland? Na umesema kwamba ni mtu wako wa karibu sana. Yaani ungekuwa ushafanya naye collabo.
Au kuwa mtu wake wa karibu sana sio ndo kufanya naye collab au kufanya naye mziki hapa na hapa unavyojisikia.
Sio hivyo.
Kwa sababu ni kitu ambacho unatamani, alafu ni mtu ambaye umesema yupo karibu yako.
Na kwa niko naye sana.
Yes.
Hapana, sio hivyo. Unaweza kuwa uko naye lakini inakuwa vigumu kumwambia bwana, niwekee vocal basi huko ndani.
Kwa nini ulimi unakuwa mzito au?
Unakuwa mzito kwa sababu ya kumheshimu nini, kumpa heshima yake nini kivile. Yaani hivyo tu ndo na mtu anajisikia kufanya collab naye. Lakini wengi wapo.
Kama
Lakini ndo mtu anayejisikia kwanza wa kwanza kufanya naye. Yeah.
okay. Na kwa nini siku moja basi unamfuata Masterland, nataka kufanya collab na wewe, kwa sababu ni kitu ambacho unatamani, alafu mtu akitamani kitu lazima akipate kwa hali na mali.
Labda haijafika. Akipo siku inshallah.
Okay, inshallah. Cisse Smith, tumesikia kwamba uko kwenye team, fashion team, sijui nini, uko modo team.
Team Fashion.
Team fashion, yes. Uko modo. Ni kweli?
Oh, watu wangu wa Team Fashion wote, blaze up, blaze up. My team naikubali sana sana sana. Team Fashion team nzuri sana. Yeah.
Na mpo wangapi?
Oh, Team Fashion tuko kama wasita hivi. Na wengine wanajitoa, wanajirudisha, wanajitoa, wanajirudisha, lakini sisi tunahesabia tuko kama wasita hivi.
Na
Wamoja wako Dubai, wengine wako Ufaransa, wengine tumekaa nao tu hapa tu hivyo kivo tu. Yeah.
Na kwa nini wengine wanajitoa?
Au sielewi kwa nini.
Tatizo nini?
Maana ni watu sijui, naweza nikasema labda naweza nikasema ni watu hawajajielewa. Kwa sababu kwa wale watu wa sita nakwambia ndio tunajua tuko nguvu sana.
Okay.
Tuna nguvu kabisa. Yeah.
Na ni mtu gani ambaye alikuwa akikusapoti sana mwanzo ulipoanza kuimba muziki hadi sasa?
Au kwa saizi sidhani kama kuna mtu ananisupport sahihi.
Kwa nini?
Napambana mimi mwenyewe.
Unapambana mwenyewe?
Najipigania mimi mwenyewe kabisa.
Yaani
Labda naweza nikasema Masterland kwa sababu ananipa nafasi ya kutumikia kwa studio yake. Mimi nafanya bure pale. Ananipa nafasi, ananiambia dogo fanya kazi hapa ni nyumbani. Kwa hivyo, kwa sababu mimi ni mtoto wa pale.
Yaani yes, na huna hata mtu wa kukushauri maybe ukisha una give up unapata ule mtu wa kukwambia no, endelea, una kipaji nini.
Yeah. Au wakunishauri ni wengi, wapo kabisa, wapo tena sana, hata wazazi, hata wazee, watu wazima wananiambia, "Ai dogo, nimesikia nyimbo yako, mbona nyimbo kali." Kazana hapo. Lakini inabidi baadhi ya tu vitu fulani fulani wala kubwa zako wanafanyaga, inabidi usifanye wewe. Inabidi fanya huyu huyu muziki uliofanya. Kazi hapo hapo. Fanya muziki mzuri. Nimeshangaa. Paka yani watu wa kunishauri ni wengi kabisa. Kwanza Team Fashion kuna watu wengi wananishauri. Kwanza ni wote wananishauri. Malola atanambia dogo inabidi ukaze, dogo inabidi ufanye hivi, dogo inabidi ufanye hivi. Paka nasema kabisa. Tena mimi ni mtu huwa napenda mashauri sana, ni mtu napenda ushauri.
Okay. Yeah, ni vizuri sana. Wapenzi watazamaji wa DFTV, huyu ni msanii wetu Cisse Smith. Kwanza mbele ya yote, samahani sikutanguliza. Pole kwa kumpoteza babako, pole sana, sisi sote ndo njia.
Tushapoa kabisa.
Leo nimekuwa mhubiri.
Mungu amlaze mahali pema.
Amin. Wapenzi watazamaji, huyu ni mwisho wa kipindi chetu. Nadhani mmepata kusikia mengi kuhusu Cisse Smith alipoanzia hadi anapofikia kwa sasa, na ile milioni 10 nitakutafuta. Yaani mimi nitakutafuta.
Inshallah, inshallah, lakini kufika paka saizi hatujaona kitu. Sisi nikategemea tena kitu.
Basi utaniandikia.
Acha tutegemee another bang, nyimbo nyingine kali.
Okay. Ni kipi ungependa kuambia wapenzi wa DFTV?
Au naweza nikawaambia kwanza wakuje kwanza wakafanye subscribe kwa channel yenu kwanza ya DFTV. Na respect sana kwa DJ Fanny, anafanya mambo makubwa sana. Kwa mwanamke anafanya maajabu kama inakuwa sio mtu wa kawaida kivile.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa.
Inakuwa sio mtu wa kawaida sana. Yaani respect sana kabisa. Yaani yubawe.
Kweli kabisa.
Yaani hivyo. Afu wakanifollow kwanza Instagram naitwa Cisse, I am Cisse Smith, YouTube ni Cisse Smith, Facebook
YouTube mwende mkamfollow mpate kuenjoy nyimbo yake ya Beautiful.
yeah. Na Facebook naitwa Cisse Smith El Kadafi.
Okay. Hapo hapo kwanza. Hiyo El Gaddafi inatokea wapi?
El Kadafi kwanza ni my brother. Yeah. Yaani my brother nampenda sana. Nampendaga sana sana.
That's why umejiita El Gaddafi.
Anaitwa Kadafi, anaitwa Kadafi. Yeah. Lakini tusikia siku kwa maajabu ashaga nifanyia maajabu mengi sana.
Kama maajabu gani?
Ashaga nisaidizaga sana. Sana. Yaani shaga mchukulia sio mtu wa kawaida.
Alinisaidiaga mambo mengi sana mpaka nikaamua kusema mimi ni nabadili jina toka sasa.
Aliwahi kusaidia kitu gani ambacho ukasema yani hapa siwezi nikamsahau?
Alinisaidia mambo mengi. Kipindi cha kwanza aliwahi kunisaidia kwanza, kanilipia mwaka mzima wa masomo.
Kwa masomo.
Yeah, amenilea.
Oh, mashallah.
Alikuwa anaishi kwake, amenilea, amenivisha, mambo kama hayo.
Okay.
Kadafi.
Respect kwake. Wapenzi watazamaji wa DFTV, ningependa kuwakumbusha kwamba msikose kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment pia, ili muwe mnapata mambo mazuri. Na hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu. Tunawapenda sana. Chao.
Blaze.
Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.